Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu, nilikuja hapa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu. Nilipokuja hapa nilikuwa ninasumbuliwa na mguu. Sitatoa historia ya mguu huo kuuma, lakini nimesumbuliwa sana, nimehangaika, nimeenda kila sehemu kutafuta uponyaji kwenye makanisa mbalimbali, lakini wapendwa, niwaambie kanisani ukajiamini kwamba mimi sina ushirikina, lakini mimi nimeenda kwenye makanisa mengi. Habari za kukanyaga chumvi, nimekanyaga chumvi sana karibu miguu itoboke, lakini siku hiyo niliamua, nikaazimia moyoni mwangu, nikasema kwamba nitaenda kanisani na sitaenda kuombewa, isipokuwa nikikanyaga kwenye vile viwanja, ninaamini kwamba nitafanya nini? Napokea uponyaji. Kweli nilipokanyaga hapa tangu tarehe 6, huo mguu ulipona kabisa, mpaka leo ninatembea nina amani. Na Mungu awabariki.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Esther John. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea. Ilikuwa Jumapili iliyopita, mwanangu alikuwa anaumwa sana sana kabisa, lakini Mungu amenisaidia, huyo hapo mwanangu amepona kupitia maombi ya baba na washemasi. Napenda kumshukuru Mungu sana. Ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu alinipigania sana. Mume wangu alikuwa mlevi sana sana kabisa. Nileta nguo hapa, lakini baba aliweza kuiombea. Sasa mume wangu na yeye ameokoka, yuko mahali hapa. Namshukuru Mungu sana. Ushuhuda mwingine, napenda kumshukuru Mungu, mtoto wangu huyu niliyebeba alikuwa ameungua mkono, lakini nilimpeleka hospitali wakatumia dawa ikashindikana, lakini mdogo wangu alileta kitenge hapa mahali hapa, baba akakiombea. Siku hiyo hiyo kidonda kikaanza kukauka. Napenda kumshukuru Mungu sana.
Amina. Mume wako yuko wapi?
Huyu hapa
Kadogo dogo. Wewe mama wewe. Ni mume wako au mdogo wako?
ni mume wangu.
Acha kabisa. Nieleshi. Eti wewe ndio mume wake. Mpe maiki. Pengine unaweza kuwa unasema uongo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sana.
Ulikuwa unapiga tungi sana.
Nilikuwa nalala baa.
Unalala baa.
Lakini Mungu ameniokoa, kazi zangu zinaendelea vizuri, mpaka watoto walikuwa wananidharau sana.
Mpaka watoto wanakudharau.
Hata huyu nao anaona huyu baba hafai, sijui ni baba gani.
Alikuwa anaona wewe ni kijana gani?
Ngoma nzima nilipokuwa naishi waligundua napiga kelele, lakini
Yaani ukishalewa tu pombe kelele tu.
tangu niokoke sijawahi kurudia kuwa napiga kelele, na majirani wananiheshimu sana.
Sasa hivi.
Sasa hivi
Na mtoto sasa hivi anakuheshimu.
huyu hapa ananisalimia shikamoo baba,
Kwa maana
na mama sasa hivi sina shida, hana shida lolote, anamshukuru Mungu.
amina. Amina. Baba amerudi nyumbani.
Mapema tena kazi zangu zinaendelea vizuri, sina kelele yoyote
Amina. Umeona Yesu alivyo mzuri.
tena azidi kutupigania, azidi sana.
Ameshakupigania tayari.
Mimi
Amina. Wewe mtu wa wapi bwana?
Wangara
Wangara. Haya. Haya.
namshukuru sana, nawashukuru nyote.
Amina.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Bwana Yesu. Kwanza namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kupitia redio. Mimi naitwa Esther Charles, nimetokea wilaya ya Misungwi, Mwanza.
Kwa hiyo redio inashika Misungwi.
Misungwi Mwanza, na haifiki, ila nilikuja tu kupapitia.
Inafika tu, wewe hujaitafuta.
Labda nifikapo sasa.
Ukifika sasa uitafute
Mimi kwa kweli nilikuwa na tatizo la kukaukiwa damu. Nilianza tu kwanza kukauka, yaani damu na kauka. Sasa siku moja kuna daktari akaniambia, wewe dada, Mama Flora huna damu. Nikamwambia, na mimi niko mwepesi wa kupuuzia, nikasema Bwana Yesu nataka Mungu, wewe una damu nyingi. Nikawa najifariji. Kumbe nilikuwa natembea na damu tatu.
Tatu tu.
Tatu tu. Siku nikaenda, ilikuwa Jumatatu, nikaenda kwa daktari akaniambia, mama, hata nikikupima sasa hivi, yaani hata nusu huna. Nenda ukatumia tu mamchicha. Nikaenda kweli nikatumia mamchicha, nikatumia mamchicha. Ile siku ile nilikuwa naona sina nguvu kabisa. Baadaye nikaenda kwa daktari, nikaenda niliponipima nikaonekana na tatu. Daktari ananiambia unatakiwa sasa hivi nikutume Misungwi. Kasema Misungwi, yani sasa hivi sina damu kweli, yani nikajiona kabisa ninaumwa. Nikaanza na kutapika, yani najihisi kabisa ni mauti. Nikaanza kukemea pale pale hospitalini. Baadaye kweli nilikubali yale matokeo. Ikabidi niende Mwanza Butimba. Ikabidi nikaifika pale, yani wameogopa sasa wale madaktari. Wakasema hivi, yani hatuwezi hata kunanibu, unatakiwa uwekewe damu. Nikalipokea na kweli nikawekewa ile damu, lakini niliwekewa kwa mateso. Yaani kweli kwa mateso. Yaani mpaka nilisema hivi, Bwana Yesu, kama wewe msumari ulipigiliwa, na kweli Bwana Yesu ninakushukuru. Nikawa namtukuza na kila sindano nilikuwa nawekewa kwenye mkono haingii. Inaingia inatolewa, inatupa tena. Huyo binti anaambiwa nenda ukanunue nyingine. Niliteseka kweli siku ile. Na kweli baadaye baba, kuna daktari mwingine akaja mwanaume akasema na mwache sasa mimi nije nimwekee. Na aliniuliza neno tu, nataka nikuwekee mara ngapi? Nikasema mara moja tu. Na kweli alibahatisha, na kweli akaweka, nikawekewa ile tilipu ya damu. Ikaisha. Kwa kesho yake tena wanapima, sina damu tena, iko tatu vile vile. Nikamwambia daktari, ile damu ulioniwekea iko wapi?
Sasa baada ya kuja sasa, baada ya
Baada ya kuja hapo Jumapili, na kweli nilikuja, nilikuwa najisikia tumbo yani kama kuna kitu kinatembea, na kuna kitu kingine kilikuwa kimeshajitokeza hapa tumboni, na kweli nilikuwa naona kweli kama tumboni kama nina mauti, nilikuwa natembea kama mauti, yaani hata chakula hivi jamani, hata kula si. Baadaye sasa nilipofika pale, nilifika na binti yangu nikamwambia mimi naenda kanisani kwa mchungaji. Yaani mama unaenda mbali hivyo, unaenda mbali hivyo, mwanangu mimi naenda. Na kweli nilifika hapo kwa nilitoka kule mwanangu nimeshakwazana naye. Nikamwambia Mungu naomba unisamehe. Na Mungu huyu mtoto anisamehe, na huko Mungu ninapoenda ukanihudumie. Na kweli nilifika pale nikamwambia Mungu nimekanyaga katika madhabahu hii, bado sijafika humo ndani. Nikamwambia Mungu nataka nione muujiza wako. Na kweli nikaendelea kukaa pale, nilikaa pale. Nilipoingia na kweli mchungaji alinihudumia kwa kupitia Yesu Kristo. Nilipofika nyumbani nina nguvu kweli. Yaani nilitamani nikaanza nikala yani vizuri. Kwa kesho yake Jumatatu nikaanza nikasema nafanya zoezi la kukimbia. Saa 12 nikainuka nikaanza kukimbia, ambapo moyo nilikuwa nauona unasumbuka, lakini sikuona sana unasumbuka. Mpaka wa leo kweli nimeona tu Bwana Yesu nimshuhudie. Kwanza waliponipima tena wakaniambia nina uvimbe. Huo uvimbe ndio unasababisha damu kutoka nyingi. Nani nilipokuja kwenye siku kama bomba. Kama bomba yani kama bomba. Baadaye nilipokuja hapa akasema hivi, huo uvimbe ndio unasababisha kutoka damu nyingi. Kwa hiyo natakiwa tu apewe operation. Na huo operation hatuwezi kumpa operation bila damu. Na damu tumempima zaidi, ana damu 5 tu na pointi 6.
zikaongezeka, damu ikaongezeka.
Ikaongezeka. Kwa hiyo sasa walikuwa wameshanipa mwezi.
Akaniamsha. Aliponiamsha akasema, hebu sikiliza, sikiliza. Yaani kuja kusikiliza pale, yaani nakwambia yaani kwenye paa nani ya nyumba, yaani kuna kundi nakwambia wanacheza vibaya mno. Yaani wanacheza nakwambia yaani ni shida. Sasa nilichofanya nini? Nilichoamua kwamba nilichoamka, yaani nikajifunga taulo, nilipojifunga taulo nikaanza kuimba. Yaani nilipoimba nikasema hivi, hakuna Mungu yaani nilipoanza kuimba tu tayari kila kitu yaani kikanyamaza kimya kabisa. Na yaani nimekuja kuanza kuomba, yaani mambo yote yakawa kimya kabisa, kimya mpaka leo, yaani mpaka dakika hii ninaposema, yaani ni kimya kabisa. Yaani mpaka nilishangaa kwamba yaani kumbe Mungu yupo kabisa, Mungu yupo. Yaani nashukuru sana kwa haya yote ambayo Mungu amenitendea, na ni makubwa na ni ajabu sana. Yaani mambo ya ajabu sana. Nashukuru sana.
Naitwa Deogratius. Mimi kiufupi, kiukweli nilikuwa nasumbuliwa na mamizimu ya ukoo muda mrefu sana.
Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nasumbuliwa na mamizimu ya ukoo, ndio yalinifanya shule hata nisisome vizuri, yakanipofusha macho. Nilikuwa nikienda shule sioni vizuri darasani. Mimi nikamaliza elimu ya sekondari hivyo hivyo. Baada ya hapo matokeo yakatoka, lakini hayakuwa vizuri. Nikawa nimepata kosa. Basi nikaamua kukaa nyumbani. Nilipokaa nyumbani nilikuwa nafanya kazi zingine za mtaani hivyo hivyo, fanya kazi. Lakini zamani nilikuwa nasali Roma, nilikuwa naamini sana imani ya kwenda kwa waganga za kienyeji. Nikatembea kwa waganga, lakini sikuona mafanikio lolote.
Isha sasa mwanangu, mambo ya Roma achana nayo. Mambo ya Mungu amekuponya hayo mamizimu au bado unayo?
Hapana, nilikuja nikaombewa, macho yakakaa sawa.
Yameisha. Macho yanaona sasa hivi. Kweli unamuona yule aliyesimama kule nyuma?
Vizuri. Naona
Na yule aliyebeba mtoto amebeba, nimemwona, unamuona kabisa.
wote naona ni vizuri.
Na mimi unaniona kweli?
Namshukuru Mungu.
Kweli unaniona Bwana?
Ndio, amina. Basi